Haleluya, ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi chetu hichi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na mimi ninaitwa Elisha Malisa nikikusalimu kutoka kwenye studio hizi za Kilimanjaro Revival. Na kama unanisikiliza mahali popote ulipo, leo nina kichwa kizuri sana cha somo ambacho kinazungumza utii. Utii ni tunda la Roho, na tutasoma neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wala wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wako wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ndugu msikilizaji wetu, mahali popote unaponisikiliza, tulikuwa tunaangalia kidogo kuhusu utii. Utii umebeba miujiza, na vitu Mungu anavyozungumza sio vitu virahisi, ni vitu ambavyo vinahitaji kufanya maamuzi magumu kwenye kuvitekeleza. Katika kipindi kilichopita tumejaribu kuangalia namna Ibrahimu alivyompata Isaka kwa shida. Alimpata kwa kuchelewa. Unafahamu Ibrahimu alimpata Isaka akiwa na umri wa miaka 100. Kwa hiyo sasa fikiri katika jambo kama hili Mungu analomwambia Ibrahimu kwamba amchukue huyo mtoto ambaye ni mtoto wake wa pekee aitwaye Isaka, aende akamtolee Bwana sadaka, tena katika mlima Mungu aliyouchagua. Na unaona kabisa kwamba Mungu alikuwa amechagua mlima mmoja unaitwa mlima Moria kwa ajili ya kwenda kutoa hiyo sadaka. Na unajua kilichotokea ni kwamba Ibrahimu alitii ile sauti ya Mungu, na unaona kabisa kwamba Mungu ndio alimjaribu Ibrahimu. Ni Mungu alimjaribu, na ukisoma lile neno ambalo tumelisoma utaona kabisa ni Mungu alimjaribu. Ukisoma Mwanzo sura 22, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Kwa hiyo unajua unapoitwa na Mungu jaribu kuitika na jaribu kutii kile kitu Mungu ambacho anakisema. Kuna watu wengi sana hawabarikiwi kwa sababu wanasikia sana lakini hawatii kile kitu ambacho Mungu anasema.
Miujiza haipo katika kusikia. Miujiza ipo katika kusikia na kuchukua hatua baada ya kusikia. Ni kweli ni rahisi sana wakati mwingine kusita vitu Mungu anavyozungumza, lakini ukivifanya unampa Mungu nafasi ya kuvifanya na kukufanyia muujiza mkubwa katika maisha yako. Unaona jinsi Mungu wa Ibrahimu alikubali kuitii sauti ya Mungu, yakamchukua mtoto wake ambaye ni Isaka. Kipindi hicho kulikuwa hakuna viberiti. Kwa hiyo unaona walikuwa wanatumia makaa ya moto ambayo sasa ni ilikuwa ya moto walikuwa wanaupata kwa kufikicha miti. Ulimbo na ulimbombo, kama umewahi kusoma historia utaweza ukaona sasa. Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza moto kwa kusugua miti mpaka moto unatokea. Kuna miti maalum ya namna hiyo, lakini wanachukua makaa hayo wanayafunika kwa jivu ili kuhifadhi moto. Kwa hiyo pia huyu mtoto alikuwa amebeba moto, makaa ya moto kwenye chungu kwa ajili ya kwenda kuteketeza sadaka. Lakini pia kuni, lakini pia wajakazi ambao ni wajakazi wa Ibrahimu. Lakini tunachojaribu kulenga na kukiangalia kikubwa hapa, wakati Mungu akiwa anazungumza vitu vingine kwenye maisha yako, pointi kubwa sana ya kuangalia ni kwamba kuna mahali unabidi uwaache watu. Unaona hata Ibrahimu alivyosemeshwa na Mungu, ni kweli alienda na wale wajakazi, lakini kuna mahali alifika akawacha wale wajakazi akaenda na yule mtoto mwenyewe. Nadhani kama angeweza kwenda nao hawangemruhusu kuona akimchinja Isaka, ikiwa yule mama alimpata katika umri wa uzee sana. Kama umewahi kusoma Mwanzo sura ya 21 utaona zaidi. Kwa hiyo basi Ibrahimu, Mungu alisubiri mpaka aone moyo wa Ibrahimu. Basi baada ya hapo Ibrahimu akaenda mpaka na Isaka mwenyewe mpaka akafika katika ule mlima mmoja hapo Mungu aliyomwambia ambao ni Moria, na akapanga tanuru ya kuni, kwa sababu zamani hizo zilikuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa. Na unaona Ibrahimu aliandaa kila kitu mpaka na moto akauweka sasa chini. Kilichobaki ilikuwa ni kumfunga Isaka mikono na miguu, akamweka juu ya zile kuni. Mpendwa, Mungu alinyamaza mpaka Isaka akafungwa mikono na miguu. Mungu alinyamaza mpaka Isaka akawekwa juu ya tanuru. Mungu alinyamaza mpaka kisu kikainuliwa juu. Mungu alizungumza wakati kisu kinataka kushushwa kimchinje mtoto. Mungu alikuwa anapima roho ya utii wa Ibrahimu. Ndio maana alimsemesha jambo kama hilo. Na hichi kinatokea wakati Mungu anapokupa kitu ambacho unakiona ni kizuri sana, alafu ghafla anakuambia toa kile kitu, unaanza kusikia mashindano ndani yako. Ukitii ile sauti ya kwanza unaisikia moyoni mwako, basi ujue kwamba kuna kitu kikubwa sana kitatokea, kwa sababu mara nyingi mambo ambayo Mungu anakuambia uyatoe, ambayo unaona ni magumu au yanakuumiza, hayo ndiyo yanaleta miujiza haraka sana. Na sadaka yoyote unayoitoa ukasikia uchungu moyoni, ukuguswa moyoni, ile sasa ndio inakuletea wewe kujulikana kwamba ni mchaji wa Mungu. Angalia katika hiyo sura tuliyosoma ya Mwanzo sura ya 22, angalia kitu malaika anachosema. Mungu anazungumza kupitia yule malaika, anamwambia kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unazuilia. Mungu anasema wewe unazuilia. Mungu anasema unazuia. Kwa hiyo roho ya uchaji inaondoka ndani yako kwa kutokutii kile kitu Mungu anachosema. Kwa hiyo unaona sasa anasema kwamba sasa nimejua kuwa unamcha. Kwa hiyo unajua ile hali ya kumtii Mungu na kufanya maagizo yake yote, kuna kitu kinaitwa kuongezeka kwa kumjua Mungu. Uchaji unaongezeka ndani yako. Ile hali ya kumjua Mungu, hofu ya Mungu inakuwa inakutembea nawe, hofu ya Mungu inakuwa inakufunika. Unapotii maagizo ya Mungu na ukayatekeleza, hofu ya Mungu inakufunika. Kwa sasa watu wengi sana hawafanikiwi kwa sababu wamekuwa ni wasikiaji wa neno na sio watendaji. Wanazuia vitu vya Mungu kwa siri. Na ukisoma Mithali sura ya 11 mstari wa 4, anasema yupo atapanyaye lakini hapungukiwi na chochote. Na yupo azuiaye isivyo sawa na isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Yamkini kuna kitu Mungu amekusemesha na wewe lakini umezuia, hautafika mbali. Unaweza ukaambiwa na Mungu ufanye kitu fulani ukakataa. Yawezekana ni kanisa unalosali. Sasa unashangaa umeenda kanisani ghafla bimvu Mungu anakuambia kwamba wewe utapaka ili kanisa rangi huku ndani mwenyewe.
Unaanza kuangalia pochi yako, hey, sasa nitabaki na nini nikitoa hii pesa yote? Ndiyo, toa yote, ndiyo. Kwani mbona Ibrahimu alimtoa Isaka, alikuwa na Isaka mwingine? Si alitoa kitu cha pekee? Kasome Marko sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kasome Mathayo sura ya 26 mstari wa 6 mpaka wa 10. Angalia yule mwanamke aliyekuwa na kibweta cha marhamu yenye thamani, marhamu ya nado safi yenye thamani, alivunjia yote kwenye miguu ya Yesu. Kuna wakati Bwana anahitaji wewe uwe kama huyu mwanamke, maana baada ya huyu mwanamke kufanya hivyo kule kwa kina Simoni Mkoma, Yesu alisema popote injili itakapohubiriwa, huyu mwanamke sadaka aliyotoa itakumbukwa. Kuna wakati Mungu anataka utoe kitu kieke kumbukumbu katika ufalme wake. Kwa hiyo tii ile sauti ya Roho Mtakatifu inayokuja katika eneo la utoaji na utafika mbali. Na ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 15, Yohana Mtakatifu sura 15 mstari wa 14, utaona kitu Bwana anasema pale. Utaona kitu Mungu anazungumza pale. Anasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewarifu. Kwa hiyo ukitii, kama wewe huwa Mungu akikusemesha kitu hasa kwenye kufanya hivi unafanya, yani wewe unakuwa unatoka kwenye ile level ya kuitwa mtumwa wa Bwana, ndio mtumishi wa Bwana, unaitwa rafiki wa Bwana. Kwa hiyo tangu Ibrahimu alipotekeleza ile agizo, alikuwa ni rafiki wa Bwana. Naamini kabisa na wewe kuna vitu Mungu atakusemesha na atakuwekelea mzigo. Mimi ninajua kuna jinsi Mungu anavyotoa haya masomo, kuna watu ambao wanavuka mahali. Unajua wakati mwingine ukitaka kumtumikia Mungu, achana na mikumbo ya watu. Wakati mwingine unataka kufanya kitu hata kwa ajili ya watoto yatima, unasikia unaenda kuomba ushauri kwa watu. Unataka kufanya kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu inaendelea mahali, unaanza kuomba ushauri kwa watu. Unataka kufanya vitu kwa ajili ya wahitaji, unaenda kuomba ushauri kwa watu. Ibrahimu aliwaacha wale vijakazi wake, akaenda na mtoto wake ambaye ni sadaka yake. Waache watu, nenda na sadaka yako, na Mungu atakubariki kwa kutii sauti yake. Na ukisoma Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 2 anasema kwamba wewe utoapo sadaka yako usipige panda, Usipige panda kama wanafiki wafanyavyo, lakini sadaka yako iwe ni kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwa hiyo ninakutia moyo sasa kwamba sasa ujitahidi kufanya maombi sana na kuendelea kutii kile kitu ambacho Mungu anakisema. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza hadi wakati mwingine. Unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba zangu za simu 0759044115 au 0676237816.